Father. The Spirit of God is moving around. I know that Jesus has set me free. So dance, dance, dance to the Father. Dance, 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 dance to the Father. The Spirit of God is moving around. I know that Jesus has set me free. So dance, dance, dance to the Father. Sing, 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 sing to the Father. The Spirit of God is moving around. I know that Jesus has set me free. So sing, sing, sing to the Father. Jump, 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 jump to the Father. The Spirit of God is moving around. I know that Jesus has set me free. So sing, sing, sing to the Father.
Psalms 139 verse 5. Psalms 139. You said you are in front of me, around and back of me. You lay your hands on me. Psalms 139 verse 5. Psalms 139 verse 5. You are all around me, in front of me, and in back of me. You lay your hands on me. Tunapoomba, tunainusha mikono yetu, tunaifunganisha pamoja, tunainamisha vichwa vyetu, tunafunga macho, tunanyamaza na tunaomba. Spirit of God, be upon us, among us, within us, give us eyes that sees and ears that hears good news. Amen.
Amen. Asanteni sana watoto. Mungu awabariki sana. Munaendelea vizuri. Nataka tuombee watoto wetu. You can just speak something. You can speak a word over these children. Spread your hands and speak a word over these children. Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for the blessing of the children. Your word tells us, my Father, the children are a blessing from you. And we thank you, oh Lord, because your word also says you have ordained praise in their mouths. We thank you that they can open their mouth and praise you, Lord. We thank you, my Father, that they can stand in this altar and lift their voices unto you. My Father, my God, we thank you that they can lift their hands, oh Lord, and praise you. Father, we do not take it for granted. Thank you for these children, oh God. Thank you, my Father, because they have stood in the altar and they have praised you. My Father, they have declared your word, that you are in front of them, you are behind them, and your word and your hand is on them. May it be so in the name of Jesus. Baba, tunaomba uzidi na kuwabariki. Wacha utukufu wako Baba yangu ukawafunike. Utukufu wako Baba yangu uwe mbele yako, uwe mbele yao, uwe nyuma yao Baba yangu. Wafunike katika mabawa yako. Wacha shetani asiwapate Baba yangu. Wacha chochote kisiwatoe katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, umewalinda wiki nzima, umewatetea Baba yangu, umebariki kuingia kwao, umebariki kutoka kwao, wakienda shuleni Bwana tumekuona, wakifanya mambo katika jamii tumekuona. Pokea na utukufu wote, hata wote ambao wako mashuleni, walio boarding, mwana wa Mungu tunawaombea uwalinde Baba, uwalinde Baba yangu, uwape neema, uwape kibali chako Jehova, wakakupende zaidi na zaidi. Watoto wetu Bwana wakakupende zaidi na zaidi. Kinaomaliza watoto Bwana, akitamaliza hao watoto wetu, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, hata waendapo kukaa chini ili kusikia neno lako, Ninaomba Baba wakatulie katika uwepo wako. Sisi sote mwana wa Mungu tukijiandaa hata ni kusikia neno lako. Ninaomba uandae mioyo yetu Baba yangu, uandae mioyo yetu mtakatifu, mioyo yetu ikakujue zaidi na zaidi. Tupe mioyo ya nyama Bwana, tunakataa mioyo isiyosikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zetu, pokea na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Asante sana watoto, mnaweza keti chini. Can we appreciate them as they take their seats? Mkae chini na mtulie, pasiwe na mmoja atakayetoka nje. Kila mtoto akae chini na atulie tunapojiandaa ni kwa ajili ya kupokea neno mchana wa leo. Amen. Haleluya. Na sasa ninaomba tusimame tunapompokea mama yetu katika nyumba. Haleluya. Can we appreciate our mother this morning? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, ma'am.
Haleluya, Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Haleluya, haleluya. Tunaweza keti. Nashukuru Bwana kwa uwepo wake mahali hapa. Hakika tumebarikiwa. Haleluya. Wangapi wameanza kubarikiwa? Wangapi wanasikia amani ya Bwana? Haleluya. Nami nimebarikiwa kutoka Praise and Worship Choir, Sunday School, na sasa neno na baraka zinaendelea. Praise the Lord. Andaa moyo wako ili usikie kutoka kwa Bwana. Kuna jambo Bwana ameweka ndani ya mtumishi wake, ataenda kulinena. Asubuhi tumepata neno kutoka from the sons of this house. Ngumbau ametuletea neno ibada ya kwanza na tumesikia kubarikiwa. Haleluya. Pia tunasikia tena kutoka another son of the house, none other than John Kaleli atatuletea neno. Karibu. Ongezea Yesu shangwe. Ongezea Yesu sifa. Haleluya. Amen. Karibu na Bwana akubariki sana. Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Ndataiwe. Ndakathiwe. Aka ah. Komulea. Akathiwe Yesu. Anenegwe Yesu. Okilwe Yesu. Ekale baya. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia uliye keti na karibu na yeye. Kwanza mjue kama unamjua. Kitu ya kwanza. Kama mjui, hakikisha unajua jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Make sure you know their names. Bwana Yesu asifiwe sana. And then make sure unajua vile anaendelea. Hata wa Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwiasio? Do you know one thing? Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know one thing? Our father, Reverend Zola, he had a contagious smile. Yaani mtumia wote na usmailia, onote ukenda kusmile ukasmile. Bwana Yesu asifiwe sana. So we carry that spirit of our father. Mana hakuna usmailia, mundo ile nake nikiende there comfortable, nikienda beba the nesa, atembe katika watu wetu. Angalia mtu, angalia nani amenuna? Ah. Hata wa Yesu. Hata Alex. The power of humility. Amen. Nguvu za unyenyekevu ama za kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. This morning I'm blessed, I'm born again. I love Jesus as my personal savior. Ni asiati kiwione chomundi ni mutangie ni mwete Yesu na nini endete tuni. Amen. Angalia mwenzako muulize kama ako katika bado kwa safari ya kwenda mbinguni. Aniona mundu ukuli onge. Indi chio chaloni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wow, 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 wow. Joe, wewe ndunge? Is it our media? Amen. Let us celebrate our media. Amen. Mwapigieni makofi watu wa media, they are doing a good job.
And we are going far in the name of the Lord. Hallelujah. Ngomba and your team, may God bless you. We are going far. Hallelujah. Wow. We're going to read from the book of Esther, the whole chapter of Esther, chapter 1. Umefika? I hope you came with your Bible and your pen and your notebook. Amen. Umekuja na kalamu na notebook na Bible. Maana itakusaidia. Utaandika point itakusaidia katikati ya wiki. Amen. Sawa sawa. Na angalia, hii ni ibada ya Kiswahili. Mkala. Hii ni ibada ya Kiswahili. Baba yetu alikuwa anasema Kiswahili. Hallelujah. So unaweza soma mimi ndio nasoma?
Esta 1:1. Katika nyakati za Ahasuero, Ahasuero aliyetawala mikoa 127 kutoka India mpaka Kushi. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Susa, mji mkuu ngomeni, mwaka wa tatu wa kutawala kwake, ikawa aliwafanyia karamu wakuu na mawaziri wake, wakuu wa majeshi ya Uajemi na Umedi, watu maarufu na watu wa mikoa, wakihudhuria mbele zake.
Amen. Aha. Kwanza kidogo tu. Huu ni mfalme. Mfalme ambaye alikuwa anatawala kutoka India mpaka hapa Ethiopia. Bwana Yesu asifiwe sana. A great king. Ameita watu ambao wanamsaidia katika kufanya mambo ya ufalme ama katika kumanage ufalme wake. Amewaita awaekee karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hii story kuna kitu nataka tuone, kwa sababu ujumbe wetu ni nguvu katika kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. So mfalme ameita watu wote, watu wake, viongozi wake wote wakuje ili awekee karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee Esther, nani? Mkala.
Akawaonesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, yaani siku 180.
Yes. Amen. You can imagine siku 100 na yani tu akionyesha watu niko hivi.
80.
Yani he is boasting in his words. In his ufalme wake. Yani anaringa, anawaonyesha vile ufalme wake huko. Tuendelee.
Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani mji mkuu, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7 katika ukumbi wa bustani ya ngome ya mfalme. Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawati, yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau kwa pete za fedha na nguzo za marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu yenye nakshi ya vito vyekundu, marumaru, lulu za manjano na nyeusi na mawe ya thamani.
Amen.
Wakawanywesha kileo katika vyombo mbalimbali vya dhahabu na divai tele ya kifalme kufuatana na ukarimu wa ufalme. Walikunywa kama ilivyoamriwa bila kushurutishwa, maana mfalme aliwaagiza watumishi wahudumie kila mtu kadri ya mahitaji yake. Naye Vashti malkia akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero.
Amen. Kuna kitu, rudi hapo 9. Huyu ni mke wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme anapofanyia watu karamu huku, naye bibi anafanyia nini? Bibi anafanyia nini? Anafanya karamu yake. Yani there is a concurrent activity ya kanini? Ya karamu between, katikati ya mfalme na bibi ya mfalme. Rudia tena, sema tena, soma tena hiyo verse because it is very key.
Naye Vashti malkia akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero.
Tuendelee.
Katika siku ya 7, mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale matowashi saba, wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele zake, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme akiwa amevaa taji la kifalme, ili kuwaonesha watu na wakuu uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bibi ya mfalme alikuwa mrembo, mzuri wa alipendeza.
uso,
Na sasa mfalme akaamua amuonyeshe, yani amlete amuonyeshe, na akatumana watu saba ambao walikuwa ni kama bodyguards. Akatumana wamlete ili amuonyeshe kwa watu ambao walikuwa wanamsaidia kumanage ufalme, wale watu ambao walikuwa wamealikwa kwa hiyo karamu, wale watu ambao walikuwa wameandaliwa. Umeona hiyo sherehe vile ilikuwa, walikuwa wameweka kila rangi, yani kumepambwa ni kuzuri. Sasa mfalme anasema wacha nimlete bibi yangu, at least niringe na yeye, niwaonyeshe kwa hata mimi niko na kitu. Hallelujah. Hallelujah. The men in the house, hallelujah. We always boast with our wives, especially wakati wameng'ara vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akatumana bibi ang'are na avae mpaka ile nia, ile crown ya nini?
Taji ya kifalme.
Ya kifalme. Imagine, imagine, you can imagine. See what happened. Tuendelee.
Bali Vashti malkia hakutii amri ya mfalme.
Aha.
Alikataa kuja kama alivyoamriwa na mfalme kupitia kwa matowashi.
Oi.
Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake.
Imagine. Yani, we want to lift you. We want to boast in you. We want yani to parade you, tukuonyeshe ni vile wewe ni mzuri, vile wewe ni mrembo. And you imagine, because of kitu inaitwa kiburi, you turn down. You turn down that platform. Ah, shetani ashindwe. Tuendelee.
Basi mfalme akawaambia wenye hekima waliojua sheria, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu.
Aha. Aha. Simama hapo. Rudi hapo. Look at this king. Huyu ni mfalme ambao amesurroundiwa na watu ambao wanamshauri. Mfalme hapo ukiangalia ame display humility, ame display kunyenyekea. Yeye anaomba hata ushauri. Akimbilii kufanya mambo yake, akimbilii kusema kwa sababu yako na hasira na ghadhabu kitu ifanyike. Hapana, anasema wacha nifuate utaratibu, wacha ninyenyekee, wacha niulize mashauri kwa watu ambao wananisaidia katika mambo hata kufikiria na kufanya kuchukua hatua. Tuendelee.
Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale wakuu saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akawauliza.
Kuna kitu nataka tunote hapo. Rudi juu. You see, huyu mfalme alikuwa na revelation ama alikuwa na ufunuo wa kiungu. Alikuwa amechukua watu saba. Saba. Saba inamaanisha nini katika completion, complete. Yani ni kama tu vile ulikuwa na Mungu aliumba dunia kwa siku ngapi? Watu walikuwa tunakuja kanisani after siku ngapi? Completeness. Yani this is a king who had understanding of how spiritual matters work. So alikuwa na watu saba ambao wanafaa wamshauri mambo yake na mambo ya ufalme. Tuendelee.
Akawauliza, tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba?
That's a king. Ananyenyekea mbele ya watu wake, anawauliza tufanye nini? Tuendelee.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na wakuu wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mukala, weka break. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si 10 bila break. Hii ni break yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at this king. Angalia vile mshauri anamshauri mfalme. Anamwambia huyu Vashti, huyu bibi ya mfalme hakukosea tu wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapojiinua, wakati kiburi kimekujaa, wakati unachukua hatua za kiburi, takwazia kamuze kwina akati ya ona musee usu ekale ekale na andu mona ciana cio, ona cukuru cio inakola, ona kawila kwina atia. Yaani unakosea watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii Mama Melki is my wife. I cannot locate her with my eyes, but I know she's around here. Leo hii Mama Melki akiniacha, atakuwa amekosea watoto wangu kitu ya kwanza. Ndao kubitha. Atakuwa amekosea Kaleli. Kwa sababu nuloka hapo wangu asia Kaleli. You can imagine. Atakuwa amekosea relatives. Atakuwa amecreate environment ya masengenyo. No na bwawa, no nekawa, kamundu kanevanyandika kanisa. Yani environment na yani ali kuna chafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi, kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakathiwa mwa. O kilenga yo wale wa Joseph Nzola. Bwana Yesu asifiwe sana. So, tuendelee mugala.
Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Consequences. Tuendelee.
Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliozisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maofisa wote wa mfalme. Hivyo tutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Pride ama kiburi inaweza kureplace. You can be replaced because of pride. Bwana Yesu asifiwe sana. The first deputy chief justice alikuwa anaitwa Mrs. Baraza. Something, eh? You can remember? Mnakumbuka, mnaweza kumbuka? The first deputy chief justice, ama hii ni baada, mnanikumbusha, mnaniambia Kiswahili nikisahau. Chief Justice, eh? Jaji, labda tuseme jaji mkuu, mdogo wa jaji mkuu wa kwanza hapa nchini Kenya alikuwa anaitwa Baraza. What was her other name? Eh? Nancy Baraza. Thank you so much, mwalimu. Do you know, mnajua kile kitu alifanya? Alidharau tu mwanamke ambaye alikuwa ni security guard. Just a security guard, a harmless security guard. Alimdharau akiwa kwa mlango. Kwa sababu kulikuwa ni ile tu kama ukiingia vile supermarket unaangaliangwa. Ama tu ile normal security details za kuangalia watu wakiingia mahali. So I don't know what Nancy Baraza did. Akamdharau, ni kama alimpiga kakofi na ikaleta shida. Alimchuna? Yes, alimchuna. Kiburi. That was her downfall. Alimaliza vibaya, alianza vizuri lakini akamaliza vibaya. Kwa sababu ya nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. But thank be to God. Maana wakati wengine wanapojiinua, naye Mungu anawainua wanyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawainua ambao hawana jina. Mungu anawainua ambao hawajulikani. Mungu anainua ambao hata majina yao hajulikani, na anawaketisha na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndao kwa bidhaa. Tuendelee.
Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likawapendeza mfalme na wakuu wake, naye mfalme akafanya kama alivyopendekeza Memukani.
Amen.
Kwa maana
Hapo You see, this is a humble king. Yani imependekezwa kwake na amekubali na ametii hata ile pendekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa malizia.
Kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Baada ya hayo
Simama hapo. Hiyo chapter nimeclassify kama the pride of Vashti, ama kama kiburi cha Vashti na madhara ambayo anaweza kupata wakati umejiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia inasema ya kwamba Yesu alinyenyekea hata hadi msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember nakumbuka Kiswahili. Nakumbuka wakati wa mazishi ya baba yetu tuliambiwa na ndugu yake Jonathan, that man was very humble. Yaani ilikuwa ni yeye anataka kumpigania, maana hawezi kujipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida zote alizopitia yeye tu alikuwa anasema hata kama ni mtu mbaya, bora tu amemwambia yeye ameokoka, anakubali kwa sababu ya unyenyekevu na humility. Bwana Yesu asifiwe sana. I can tell you for sure, chochote tunaona hapa, hata wewe ambao uko hapa, uko hapa kwa sababu ya kazi ya kunyenyekea. That man of God alinyenyekea hadi siku ya mwisho. Nakumbuka ile siku ule bishop wa Uganda anaitwa nani? Watulo. Wakati bishop alimpigia simu na akamwambia aende, alisimama akatuambia ajui ni nini bishop amemuitia, kwa sababu anajua bishop anapenda ibada sana, lakini kwa sababu ni baba yake lazima aende. Na akaacha bishop hapa akihubiri na akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawacha ibada kwa sababu ananyenyekea mbele za baba zake. Bwana Yesu asifiwe sana. You can imagine bishop alitafuta watu wote ambaye angepigia simu, akakumbuka mtumishi wake, akakumbuka yule ambaye anajua huwa ananyenyekea chini yake. People of God, I can guarantee you, if we humble ourselves before our God, we shall see a good end in the name of the Lord, Son of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukinyenyekea vizuri. Nilikuwa na sijui nani nilikuwa namchekesha nikimwambia mimi I wish one day, that day yangu ikifika niende nisindikishwe yule babangu alisindikishwa. Ndataiwe. Alisindikishwa mpaka akasindikishwa na ndege. Ai! Si kama mnaelewa? Mpaka akasindikishwa na nani? Na ndege. Ndege yoka jumete Mombasa ya zendibita. No ngitheni zile pu whatever nzola ni kiu. Ni kuna lapo mbona ndi lobby. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of humility. We also how the bishop alikuwa anashinda akienda pale. Yaani kwa sababu hiyo nashukuru Mungu kwa sababu hizo wiki zote nilikuwa hapa. Bishop alikuwa anakaa like 2 days anakimbia. Anataka kuja kuangalia vile mambo inanifanya nini? Saa hiyo ni mzee, bado ni mgonjwa, bado anatetemeka, lakini kwa sababu kuna mtu alinyenyekea, lazima aonekane pale ili alipe uzuri wa kunyenyekea. There is power in humility. Somebody say amen. Now that was the pride of Vashti. Nataka tusome Esther mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nayo tuone what happened, or rather what happens when you humble yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mkala. Esther chapter 2 now. Tunasoma mpaka 17 chapter 2.
Esther 2:1. Baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumia walimwambia.
Nataka kwanza rudi hapa nyuma kidogo. Kuna kitu nataka kuonyesha. You can imagine mfalme bibi yake queen alikuwa amemsahau. Yaani alikuwa ametoka kwa roho yake. He had forgotten about her kabisa. Ndio unaona baada ya hayo, after many days, he is now remembering the queen.
Mtu ambaye unafaa kuwa na shida na yeye kila siku. Mtu ambaye anafaa kuwa na kusahau, you have already forgotten her because of what? Pride. Na unajua hiyo pride yake, just because aliitwa aonyeshwe, akuwe uplifted, yeah? Akuwe glorified. Ai, Satani. Tuendelee. Soma tu, anza one.
Nianze wapi?
Anza baada ya hayo.
Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake.
Mfalme anakumbuka alikuwa na bibi. Alikuwa ashasahau. Anakumbuka alikuwa na nini? Kwa sababu ya kiburi. Tuendelee, my sister.
Basi watumishi wa mfalme waliomhudumia walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika mikoa yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Susa, mji mkuu, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso.
Amen.
Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti.
Oh.
Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo.
Amen. Simama tu hapo. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya
Vashti.
During that time, in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa kiroho, Mungu alikuwa na locate ni nani? Ni nani? Ni nani ana kiburi? Ni nani anayetosha kukaa mahali hapa? Ni nani anaweza nyenyekea? Ni nani? Ni nani tutamwita, tutamchukua nani? Kwa sababu huu ulikuwa ufalme wa kidunia, mfalme wa Kibabeli. Lakini Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli alikuwa na mpango kumleta mtu at least wa Israeli ambaye ako na agano na yeye, at least akuje aingie mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Anafanya mambo ambayo binadamu hawezi fanya. Anaweza fanya mtu aingiwe na kiburi ili aondolewe, ili mtu wake aingie mahali pale.
Amen.
Na katika jina la Yesu Kristo, mahali ambao unafaa kuingia, hata kama nani amekaa mahali pale, hata kama nani ako mahali pale, hata kama ako na mizizi aina gani, hata kama ako na kiburi gani, naomba Mungu akuweke mahali hapo, maana ukiwa mahali hapo utaleta utukufu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Somebody say amen.
Amen.
Let's continue.
Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Susa, mji mkuu, jina lake Mordekai, mwana wa Yairi, mwana wa Shimei, mwana wa Kishi, wa kabila la Benyamini, ambaye alikuwa amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to see vile Mungu anaweza chukua mtu duni, mateka, a captive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ampeleka kwa hatua pole pole tu mpaka amketishe mahali pa juu, kwa sababu kisheria mtu ambaye si Mkenya hatuwezi mrespect akuwe State House. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia watu wengine tunasemanga wako na hawafai kuwa governor ama even president wakati ako na like two dual citizen ama uko na Kiswahili uraia wa nchi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. But hawa walikuwa watu wa kutoka uhamisho, watu ambao wamepelekwa na mashida, wametekwa nyara walitoka wakati wa mtu anaitwa Nebukadnezar, na wamejipata kule. But God is making a way where there's no way. God is creating opportunities where opportunities seem never to exist. Oh, how I pray in the name of the Lord. How I pray in the name of the Lord. May God make a way for you. In the name of the Lord and the living God, where there seems to be no way, may God make a way in the name of the Lord, Son of the living God. Somebody say amen.
Amen.
Tuendelee.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambongo mabu nako.
Amen.
Ambongo mabu. Alikuwa amemlea nani?
Hadasa, Esther.
Yaani tena ngazi na tumazito tusio. Ndio kubitha. Ah, katoto umesikia kama kupatiwa jina gani? Hadasa. Na kundugeta kama na kana Kimweli. Ah ah. Ndugeta kana Kimilo. Ah ah. Nenga ziana mazito chao. Manake nikelala makavika kundu kusio. Ona mazito mama yetwa mewo na mundu sikweli ena chao. Ena title. Bwana asifiwe sana. Hata iwe. Akathiwe. Ile generation tuko hapa ambayo tutaoa ama tuolewe. Ama bado tunaendelea hatujaweka kidhibiti mwendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nataka kuendelea lakini mama akaniambia wacha kwanza tuweke kidhibiti mwendo. Bwana asifiwe sana. Wale ambao hawajaweka kidhibiti mwendo kama Kaleli, tafadhali ukipata mtoto usijaribu kumpatia jina hivi hivi. Mpatie jina kubwa. Jina ambao hata akifika State House wote walikuwa wanamuita wenyewe wanaona hii jina inatosha. Bwana asifiwe sana. Unaona msichana vile alikuwa mpatia jina nzuri. A beautiful name, Hadassah. Hadassah. Hallelujah. Tuendelee.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama.
This was an orphan. Sawa sawa? An orphan.
Orphan.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Naye msichana huyu alikuwa wa umbo nzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake. Basi amri ya mfalme na mbiu yake.
Hebu ngoja kidogo, hebu rudi nyuma. By the time uchukue mtu ambaye si mtoto wako na umfanye akuwe kama mmoja wa watoto wako, huyo lazima akuwe mtu mzuri. Lazima tabia zake zikuwe nzuri. Lazima akuwe ni mtu wa kutii na kusikia. Lazima akuwe ni mtu wa kutumwa kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. You know the problem that we are having today, tuko na generation ambaye itatambua watu ambao hawaambiliki, watu ambao hata ukukaa nao ni shida. Utachukua relative wako umweke kwako siku moja, siku mbili, zile story utasikia. Oi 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 oi, wanza kujiuliza ni heri tu ningeachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna article juzi nimesoma ya Twitter. Jamaa fulani alikuwa na advice kabila fulani, sitaki kutaja hiyo kanisa kabila. Akisema watu wa Nairobi wanakupigianga simu. Wanakuambia we njoo ile siku utakuja usikose kuniona Nairobi. Niko Nairobi, ukikuja tu ukifika usikose kufanya nini? Kunitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifika Nairobi hivi umpigie simu umwambie Adi nimefika. Oh ango niko area. Anakuambia hapana, niko meeting, nimeshikana, niko biashara, siwezi, si nini, excuse. Wana avoid shida. Wana avoid shida na matatizo. Maana utawaletea mashetani yako, uwaletee maasira zako, uwaletee chuki zako, uwaletee fitina zako, na ukitoka kwa hiyo boma ambayo ilikuwa na upendo itaachwa kama imesambaratika. Hata kwa Yesu. Lakini ukiona huyu mzee alikuwa amemfanya Esther akuwe kama one of his kids. This was a good girl. This was a fine girl. This was a good, yani kwa vyovyote alikuwa msichana mzuri. Bwana asifiwe sana. No wonder alipata kibali kama Mary. Mary mama Yesu alikuwa msichana mzuri. And she was a virgin, she was well behaved. No wonder heaven spoke na akasema ndio huyo. Ndio huyo. And I want to challenge us. Can heaven speak on your behalf? Can heaven locate you? Mbingu inaweza kulocate wewe kama one of the good kids. Kwa Gen Z wale ambao tuko hapa. Mbingu inaweza kulocate. Mbingu inaweza kutafuta. Mbingu inaweza kusema ndio huyo ambaye anafaa hiyo position. Ndio huyo ambaye well behaved, well humble, God fearing. Ndio huyo ambaye hawezi vaa vile anataka mtaani. Ndio, because by the time ifike hivi, you are well packaged. Bwana asifiwe sana. You are well packaged. Watu wakiangalia wanasema kweli ndio huyo. Huyo ndiye huyo, hakuna mwingine. Let's continue.
Basi amri ya mfalme na mbiu yake iliposikiwa, Wasichana wengi wakakusanyika huko Susa, mji mkuu, mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na chakula chake na vijakazi 7 wa nyumbani mwa mfalme ili wamhudumie.
Look at this girl. Hata watu ambao hamjui kufika tu kwao, yani anakuwa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu akupatie neema ya kupendeka. Si Mungu akupatie neema ya kupendeka.
Amen. Amen.
Unaponyenyekea mbele zake, unapompelekea nyenyekea mbele ya wazazi wako, unaponyenyekea mbele ya wakubwa wako, si Mungu akupatie neema ya kupendeka. Huyu alifika tu hivi akapendwa bure.
Kabisa.
Do you know? Let me tell you one thing. Kuna vitu nyingi hata hazihitaji maombi. Kuna vitu nyingi hata hazihitaji kutoa sana. Wewe fika tu mahali na upendwe. Bure tu utapatiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa Yesu.
Amen.
Yaani ufike tu mahali tu na upendeke, utapatiwa position ambazo hata hukuwa unafaa kupatiwa. Not because you are learned, not because of your education, or level of your education, what you know, but kupendwa tu. Ukipendwa tu mambo yako imeng'aa. Hata kwa Yesu. Si Mungu tu akusaidie, akupatie tu neema ya kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Huyu alifika tu kwa watu ambao ni watu wa mataifa. She is a Jew, ni wa mataifa. Lakini kumwangalia tu hivi, tabia zake, mienendo yake, vile anajibeba, vile anaongea, kila kitu well packaged, upendo unafuata. Love, she is also humble. The power of
Humility.
Tuendelee.
Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Naye Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutabwa na kuiwa. Kutabwa na kuiwa. Kuiwa. This was a fine girl. You can imagine aliambiwa na Mordekai, ukienda huko usijidhihirishe wewe ni kina nani, usiseme wewe umetoka wapi, usiseme wewe ni wa kabila gani. Na akasikia. Leo hii tuko na generation ambayo isikiangi. Tuko na generation ambayo ukiadvise ndio inakuadvise.
Ngulu.
Bwana Yesu asifiwe sana. How I pray, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, watoto wetu ambao tunalea awapatie hii neema ya Esther. Neema ya kuambiwa na kusikia, neema ya kutii, neema ya kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Hata wa Yesu. Hebu soma tena. Naye Esther.
Naye Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esta na yale yatakayompata.
You can see the concern. The concern of a father to a daughter. Huyu ni msichana ambaye anapendwa, ambaye watu wanamjali kwa sababu ya kunyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ni msichana wa kutii na kufuata maagizo, he was like a cousin to Mordecai, lakini alikuwa kama binti yake. So the father is so concerned about the welfare of the what? Of the daughter. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa msichana wa kunyenyekea. So unaona Mordekai, yani alikuwa anapita pita tu. Yani aangalie, je, huko anaendeleaje? Hali yake inaendeleaje? Mambo yake yanaendeleaje? I can tell you, hata malaika, kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa kunyenyekea, huwa wanapita pita. Kwa hiyo kampuni ambayo unafanyanga, kwa hiyo ofisi ambayo waangalie mambo yako vile iko, waangalie hali yako vile iko, waangalie kama bado umelindwa vizuri, waangalie kama bado morali yako na welfare yako kama is well catered for. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shikilia imani, endelea kunyenyekea, endelea kumngoja Bwana katika hiyo hali, maana Mungu yuko tu around. You see, Mordecai was not far. Kila siku anapitia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku anapitia, kwa sababu kuna msichana wake mpole, mnyenyekevu ambaye alikuwa katika mikono ya watu wa mataifa na angetaka kujua hali yake vile ilikuwa inaendelea. Tuendelee, my sister.
Basi zamu ya kila mwanamwali
Ruka mpaka 15.
Wakati ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, aliyewalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kutawala kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji la kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Divine replacement.
Amen.
Divine replacement. Nataka uone hapa. Esther, mfalme akampenda Esther kuliko
wanawake wote.
Nataka unote word wote. Teremka chini tena, anasema hivi. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira
wote.
Maombi yangu unaponyenyekea, may your wote be your definition. Ukuwe mzuri kuliko wote, upendeze kuliko wote, uonekane kuwa bora kuliko wote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Akani moda yako kwa ngai. Bwana Yesu sana. There is God in heaven. Do you know me, kuna wakati nishaidharauliwa. Na nidharauliwa na mtu ambaye alikuwa captain wa jeshi. Na hiyo wakati nilikuwa mahali panaitwa Buratana. Nani anajua washaifika Buratana hapa? Buratana. Nilikuwa Bura, kulikuja recruitment, ilikuwa NYS. Jeshi ilikuwa na recruit ndani ya NYS. Na I will never forget that man. Tumekimbia, tumekimbia, tumekuja tumefika sasa mahali ya kuangaliwa sasa physical now, physically uko aje? Wewe unatosha kuwa askari. Hata iwe Yesu. Jamaa akaniangalia hivi, akaniangalia hivi. Akaniambia fungua mdomo, nikafungua. Akaangalia meno yangu, akaniambia wewe huwezi kuwa askari. Yaani nilisikia kama amenipiga ngumi na kwa ndio manda wewe nitethie musi. Na ambia ndituka kile kila netro manda. Eka inguta mwa. There's God in heaven. Wakati mbingu ilinena, I will never forget. That's why I respect every man of God. Bora umesema wewe ni mtumishi wa Mungu, I honor you immediately. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia bora tu wewe uniambie wewe ni mtumishi wa Mungu na nisikie umenena neno na nisikie kweli hiyo neno iko na Mungu, I immediately honor you. Na ikiwezekana nakupatia sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimetoka sasa hiyo NYS. Kazi kuko sikupata kazi. Wale nilikuwa nimeenda na wao wote walipata kazi. Mimi ndio peke yangu niliambiwa siwezi fanya nini? Na aliniangalia madharau sana. Kwanza aliangalia height, kaangalia meno yangu, sijui aliona ilikuwa na nini. Hata iwe. So ile siku mbingu ilisimama. Do you know what happened? Nilikuwa nimetoka kutafuta kazi. Kuna kazi ya ng'ambo nilikuwa nimepata. Kwa sababu kuna course nilikuwa nimesoma huko NYS. So nilikuwa nimeapply na nilikuwa nimeitwa interview kitu kama hiyo. So nilikuwa kwa gari. Unaona ngawa watumishi wa Mungu ambao uhubiri kwa gari au ambao wakianza kuongea unaangalianga huku unasema huyu anataka tu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja tu nilisikia tulikuwa tumetoka na yeye Nairobi, nikasikia ameingia kwa gari na akapiga injili. Akapiga injili. Ai, nikasikia hiyo injili ni kama ni yangu. Huyo mtu ni kama ni mimi anaongelesha. Akimaliza hivi akisema watu ni kina nani watatoa sadaka, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupatiana sadaka.
Baadaye ile siku recruitment tangazwa, nimefika Athi River usiku, nikaenda kulala kwa aunti yangu hapa Mavoko. Nilikumbuka nimefanya mambo yote, nimefanya zoezi zote zile ningefanya, lakini sina kitu inaitwa spiritual covering. Nikakumbuka kwa Roho wa Mungu akanikumbusha kuna ule mtu like 3 months ago ulisikia amehubiri kwa matatu na ulichukua namba yake. That's how God connect people. Mimi sijaichukua namba ingine ya mtu ambaye anahubiri kwa matatu. That was the first wa kwanza na nafikiri ndio wa mwisho kutoka hiyo wakati. Baada ya kuchukua namba, vile nilikumbuka niliingia kwa simu yangu. Ilikuwa around saa 3 usiku sasa. Nikachukua namba yake. Nikampigia. Nilikuwa nimelala kwa room ya 10 by 10 ya mabati pale mahali inaitwa Slaughter at the River. Wale wanajua the river. Nikampigia nikamwambia, mtumishi wa Mungu, najua huwezi nikumbuka, lakini kuna siku fulani ulihubiri na najua hata hiyo siku huwezi kumbuka, lakini naomba uniombee, kesho naenda recruitment. Aliniuliza, uko na document zako? Nikamwambia hata niko hapa nimeshikilia, nimezilalia. Akaniambia ekelea mkono. Nikaekelea. Akaomba, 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 nikasikia breakthrough. The following day nilikuwa watu wa kwanza kufika pale KMC. Wakati mambo yalianza kuanza, katika mbio nilikuwa bora kuliko, si useme wote, rudi wewe, rudisha nafasi yangu wewe. Rudisha nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akampenda Esther kuliko. Wakati mbio ilikuja nilikimbia nikawashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mbio nikawa mimi ndo tangulia katika kila kitu. Katika kila kitu. Wakipima mikojo ni mimi, wakifanya nini ni mimi, wakifanya nini ni mimi, kila kitu ni mimi. Grade mimi ndio nimewashinda kuliko. Wakienda Kenya Army kukimbizana na shifter, mimi nilienda hivi kuendesha meli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadhi wa Yesu. Mbingu ikisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mbingu inaweza simama kwa ajili yako. Mimi naamini kabisa bila tashwishi, wakati Yoshua alisimama na akaomba jua lisimame, lisimama. That one I have no doubt it stood. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu inaweza simama lakini kwa kunyenyekea. You can imagine nilinyenyekea, nikachukua namba ya mtu ambaye sijui na nikanyenyekea aniombee, na nikanyenyekea kwa hiyo mami nikaamini nimepata, na nilipoenda mambo yakakuwa shwari. Nakadhiwe na raiwe. Siku hizi tunasema, nilikuwa naongea na secretary. Namwambia siku hizi nasema na aabudiwe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Josefu na Mungu wa Joseph Nzola. Bwana Yesu asifiwe sana. Because at least I have seen the God of Joseph Nzola. I never saw the God of Joseph Abraham. I never saw the God of Isaac. I never saw the God of Joseph, but I know the God of Joseph Nzola. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's the grace that we have. That's the grace that we have. Yaani grace ya vitu kufanyika ambazo haujui zimefanyika aje. Yaani imani, we ambao unafikiria kitu ni kikubwa, lakini the servant of God alikuwa anafanya kitu kiwe kidogo mpaka unashindwa hii itafanyika aje, but ilikuwa inatendeka. That's the grace that we carry, because there is grace that comes with humility. In the name of the Lord, Son of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, tena niangalie niko na dakika ngapi? Saa 7 imefika. Nataka kukupatia point. Kabla nikupatia point, enda katika kitabu cha Isaiah. Isaiah 14. Isaiah 14 chapter 12 from verse 12. Nataka nikuonyesha the pride of Satan. Aha, tuendelee.
Isaiah 14:12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Nataka uone hiyo. Nitapanda, nita. Aha.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Nita. Aha. Nita. Aha. Okay.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Kifua. Shetani anajipiga kifua. Nitapanda, nitaketi, nitafanya, nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endwa tiga kuna githui. Pale kuna kujinua na kusema nitafanya, nitafanya, nitaacha hiyo kanisa, nitaacha huyo mchungaji, nitaacha hiyo familia. Usiwe na nokomana, nokomana ninyo onaketha ni wachale nokomana ninyo. Nitaacha hiyo kwaya, hiyo praise and worship ikae. Nita. The pride of Satan. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo verse 15 tuone vile ilifanyika.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Hii. Hallelujah. Hapo hapo tu. That's what comes with pride. Pride comes before fall. Alijiinua, alisema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Baadaye what happened? Alishushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Yaani aliyekuwa chini, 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 na mpaka saa hii bado ni chini. Haina mwisho chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I want us to see our Lord Jesus Christ. Go quickly to the book of Philippians chapter 5. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 5. Kwa haraka. Wa Filipi 5. Hallelujah. Wa Filipi 5, 2:5. Philippians chapter 2 verse 5. Nataka nikuonyeshe huko kulikuwa kujiinua kwa shetani, the pride of Satan. Now we see the humility of our Lord Jesus Christ. Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia na ndani ya Kristo Yesu. Church, we have been called to have the same mind. Tukuwa na hiyo roho, hiyo yani hiyo attitude ambayo ilikuwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Wakala soma.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu,
Alikuwa juu kama Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kunyenyekea. Yes.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Alijinyenyekeza. The power of humility.
Naam, mauti ya msalaba.
Alinyenyekea hadi mauti ya nini? Ya msalaba.
Msalaba.
Tuone baada ya hiyo vile nini kilifanyika.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Somebody celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus. Yesu alinyenyekea. Alikataa hata utukufu. Alikuwa sawa na Mungu, lakini akanyenyekea, akarudi chini. Akanyenyekea hadi msalabani. Lakini baada ya hayo, shetani akitupwa kwa shimo la chini ambalo halina mwisho, Yesu aliinuliwa. Yesu aliinuliwa. Umeinuliwa zaidi.
Ya milima yote duniani.
Tiu, tiu, aye tiu. Yesu ameinuliwa. Yesu akiwa ameinuliwa na uko ndani yake na umeokoka, unampenda, uko na roho yake, be sure of lifting. Be sure of lifting. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther humility replaced Vashti, the best. Actually, huyu mwanamke Vashti, jina yake Vashti ilikuwa inamaanisha the best ama bora. Hakukuwa na mwingine. Nakumbuka on Sunday siku hiyo ingine Wakati Bishop Kimeu alikuwa hapa, alisema the word the president, the governor. Yaani hakuna mwingine, ni huyo pekee yake. Lakini akiwa the best, version inamaanisha hivyo, ukifanya utafiri, the best alireplacewa na mtu ambaye alikuwa chini, mtu duni wa kunyenyekea, mtu yatima, mtu ambaye alikuwa ametoka mahame, na akareplacewa, because even the in the realm of spirit can be replaced in the name of the Lord. And now I pray, may any the that is standing before you be replaced in the name of the Lord. Chochote ambacho kinakupinga, ambacho kinaonekana hakiwezekani, mbele za Mungu kinawezekana. Nasema mbele za Mungu kinawezekana katika jina la Yesu Kristo. Chochote hata kama ni cha aina gani ambacho kinakuwa kimesimama mbele yako kinaweza ondolewa na uketi pale katika jina la Yesu Kristo. How I pray in the name of the Lord, even the ambazo tuko katika ulimwengu, even the niando mrebe andu mangai onabuona uteza kwa afford kitheka. Juzi ni, jana nimekuwa Karen, naona mashamba, naona manyumba, naona hizi ni the hapa Kaleli bandu sotoa onoke ka. Now I believe even that the that seemed to be irreplaceable, by the grace of the Lord, it can be replaced. It can be replaced. It can be replaced. And by the grace that we stand on, by the grace that we stand on, it is possible. It is possible in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. I love this God of ours. Na kuonanga point ya Kelly. Esther humility replaced Vashti, the best. His pride replaced him. Just like the way Jesus' humility replaced Satan. Mahali shetani alikuwa amewekwa, aliondolewa, na yule alienda kuketi hapo ni nani? Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Divine replacement is eminent for those who have been humbly waiting upon the Lord. Divine replacement, I'm giving you a point for those who want to write. Divine replacement is eminent. Eminent ni kitu ambacho kiko hapa, hapa, hapa karibu. Is eminent for those who have been humbly waiting upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana waliketi wakasema Vashti areplaciwe na mtu anaitwa Esther awekwe. Hiyo ni Esther chapter 1 verse 1 verse 19 kwa wale ambao wangependa kurefer. Your time, your turn. This one we have to read. Go to Esther verse chapter 2 verse 15. Your time, your turn. Your time, your turn for your humility to pay off will come.
Esther 2:15. Wakati ilipowadia zamu yake Esther bin
Amen. Hapo tu. Wakati ilipowadia zamu yake, zamu ya nini?
Esther,
Ya kufanya nini? Kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu enda kwa Kikamba, Biblia ya Kikamba, uone kama utapata hiyo mstari. Kama uko na Biblia ya Kikamba. Nataka kuonyesha Wakamba wetu kitu. Uko na Kikamba?
na indi ila.
Na indi ila chathi cha Esther chavikie cha kuthi kwa musumbe. Chathi cha kuichuviga. Yesu ndani ya Yesu. Your turn will come. Your turn will come. In the name of the Lord, keep on being humble. Keep on obeying. Endelea kunyenyekea wewe. Maana wakati wako unakuja. Chathi chaku nikigata nikikuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pao ula waetha na chathi no. Ata wa Yesu. Ndawo bitha ila nelela alosi yakwa ndiye zino negwa. Yaani wadele chathi. How do you feel? You feel good. You feel excited. Unauliza hii siku itafika lini? Bwana Yesu asifiwe sana. This was the case with Esther. Her turn came. Rudi kwa Kiswahili. Zamu ya Esther. Enda Kizungu. Now when the turn for Esther, I pray your turn come. In the name of the Lord.
You who have been waiting patiently, you have been praying, you have been waiting upon the Lord, may the grace of the power of humility, lekazakataya, uplift you in the name of the Lord. May the grace, may the power that comes with humility, you who have been watching this church from January, from 2015 up to date, you who have been singing the choir from when this church started, lekazakataya, you who have been serving this church for many years, waiting upon the Lord, you who have been faithful, you who ambao umekaa mbali na immorality, mbali na usherati, ukinyenyekea na kungoja Bwana, si wakati wako ufike. Nasema wakati wako ufike, wakati wako ufike wa kuinuliwa. Wengine wanaposhushwa uinuliwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Let us be upstanding. Let us be upstanding. Katika jina la Yesu Kristo tunaposimama, mkala weka Psalms 51. Psalms 51 from verse 10 to 12. Hallelujah. I pray your turn come. Katika jina la Yesu Kristo. I pray your turn come. I pray your turn come. By the power of humility, may when your time come, may you be lifted. Kule ambao Vashti angeonyeshwa uonyeshwe. Kule ambao urembo wa Vashti haukuonekana wako kaonekane, uzuri wako kaonekane, wema wako kaonekane. Neema yako ionekane, ipatikane katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya na kuidhibiti roho yangu. Next verse. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu
Usiniondolee.
usiniondolee. Next verse. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya upendo.
Unitegemeze. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Sikuwa nataka hiyo. Rudi kwa Kizungu hiyo 51, 10 and 12. Read.
Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me.
12.
Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit.
Amen. This is an year of joy and gladness. Amen. I say this is an year of joy and gladness. How I pray may God restore the joy of salvation in our lives through our kupitia kunyenyekea kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuumbie moyo mpya. Kunyenyekea si jambo rahisi, wapendwa. Kunyenyekea si kitu rahisi. Kuambia mtu pole, kuambia mtu I am sorry, kuambia mtu nitafanya na ufanye, kuweka nadhiri na kutimiza si rahisi, ni vita. Lakini Mungu anapokuumbia moyo mpya, moyo mpya, a new heart, a different heart from the heart that you have currently. I can tell you, kuna kitu nikiomba Mungu. Nimekuwa nikiomba Mungu deal na my heart. That he deal with my heart, because I want the Lord to deal with my heart. Because I see a lot, I hear a lot. Nashinda na watu wabaya, watu ambao waamini. Nasikia mambo mabaya, naona vitu vibaya. Lakini naomba Mungu aniumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka, ili nikuwe na roho ya kunyenyekea, ili nami ninaponyenyekea nipate nguvu za kuinuliwa, kama vile Yesu alivyoinuliwa, kama vile Esther alivyoinuliwa badala sababu ya kunyenyekea badala ya shetani, kama vile Yesu kama vile mtumishi wake Reverend Zola alivyonyenyekea na akainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeishi nikiomba Mungu adeal na my heart, and I want to believe Mungu kuna sababu kwa nini ujumbe umekuja. Labda uko hapa na labda umekuwa na issue na roho yako, yaani bado unataka kunyenyekea lakini inashindikana. Unataka kufanya kazi ya Mungu lakini haiwezekani. Kuna watu ambao unafaa usamee lakini kwa sababu ya kiburi huwezi wasamea. Kuna watu ambao unafaa uwaongeleshe Lakini kwa sababu ya kiburi huwezi waongelesha. Kuna watu hata mipango unafaa uketi na watu mpange mipango ya kuwasaidia kama familia ama jamii, lakini kwa sababu ya kiburi huwezi keti na wao. How I pray may God deal with the hearts. May God deal with the hearts. Mungu ashughulikie roho zetu. Tukue watu wa kunyenyekea kama kanisa. Maana kanisa ambalo litanyenyekea litainuliwa. Kanisa ambalo litanyenyekea kama Yesu Kristo litainuliwa kama vile Yesu Kristo alivyoinuliwa. And now I pray today, may God renew our hearts. May God renew our hearts. Mungu atupatie mioyo ya kubondeka, mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya kutii, mioyo ya kufanya bila manunguniko. Tatulee roho za maringo, roho za kujiona bora kuliko wengine, maana kuna wakati utafika tukuwe bora kuliko wote kwa neema zake Mwenyezi Mungu, mwana wa Mungu. Niumbie moyo safi, niumbie
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
sema niundie dadi.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Inua mikono, sema niumbie,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
sema niumbie kunyenyekea Bwana. One more time, sema niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
niumbie kunyenyekea Bwana, nanyenyekea nasema
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Bwana ni wewe unaumba moyo Bwana, Bwana wewe Bwana, naomba mimi
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Bwana niumbie mimi,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Bwana nitengeneze moyo Bwana, kubondeka Bwana.
Ambia tu Bwana akusamee pale ulikuwa umejiinua, pale ulikuwa umejawa na kiburi, pale ulikuwa unaona wewe unajiona ni bora. Ambia tu Mungu akusamehe, maana ni Mungu yeye husamea. Na umwambie Mungu wako, unaponyenyekea akukumbuke kama vile alivyomkumbuka binti Esther. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, nafasi yako ikuje. Chathi chau chabikanga ya ulilikane, chathi chau chabikanga ya ulilikane. Bwana tusamee, tusamee Bwana pale tumejiinua Yesu, pale ambao kuna kiburi Bwana, kama kanisa tunatubu Bwana, tunatubu Yesu, tusamee Bwana, tusamee Yesu, tuumbie mioyo safi, tuumbie nafsi safi, tuumbie mioyo ya kukunyenyekea, mioyo ya kuomba msamaha, mioyo ya kutii, mioyo ya kutenda, mioyo ya kuheshimu, mioyo ya kukuishi kama watakatifu. Kama Bwana umetuambia tukuwe na moyo na nia uliyokuwa nayo Bwana. Ulinyenyekea hadi kaburini, ulinyenyekea hadi msalabani, ulinyenyekea Yesu, ukatundikwa misumari, ukachapwa, ukatemewa mate. Bwana, tupe neema hiyo Bwana, tupe neema hiyo Bwana, neema ya kunyenyekea Yesu, Neema ya kunyenyekea Yesu. Tusamehe dhambi na makosa, tusamehe dhambi na makosa, tusamehe Yesu, tusamehe dhambi ya kiburi, tusamehe dhambi ya kiburi, tusamehe kule tumejiinua, tusamehe kule tumeringa, tusamehe kule tumejiona bora kushinda wengine. Tupe kupenda wengine, tupe kukubali wengine, tupe kukubali kujumuika na wengine, tupe kukubali Bwana kusamehe wasiosameheka, kupenda wasiopendeka, kukubali wasiokubalika, kuketi na wale wasioketika na wao. Bwana, tupatie neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Rizikata ya baba riba zinda baba likala bazutia ritala baba zinta baba baba raba baba zinta baba rikataya baba lekazikataya riba baba baba rabazokaya baba zintala baba ya ritali baba ya makata baba zintili baba ya rapazukataya. Oh Lord, hear us. Lord, hear us. Tusikie Bwana, tusikie Bwana, tusikie mchana wa leo. Jibu maombi yetu Bwana, kubali ibada yetu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ikifika ni wakati wetu wa kuinuliwa Bwana, utuinue Yesu sawa sawa na mapenzi yako. Utukumbuke Bwana vile uliyomkumbuka Esther, utuinue Bwana vile ulivyoinuliwa Yesu kushinda wote, kushinda milima. Na sasa Bwana tunajua, maana ulinyenyekea, kila goti linapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. We celebrate you Jesus, we celebrate your victory, we celebrate you Jesus, we celebrate you Father, we celebrate your God, because you are a victor, you are a victor, you are a victor, we are a victor, we are a victor. Sisi ni washindi, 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 maana Yesu alishinda. Thank you Lord. Tunakushukuru Bwana, maana wewe ni Mungu mwema. Asante Baba, tunaomba neema ya kunyenyekea izidi kwetu, ikae kwetu Bwana, maana umetuambia panapo kunyenyekea Bwana kuna kuinuliwa. Hivyo basi Mungu amepokea sifa na shukrani, maana wewe ni Mungu na Baba yetu. Asante kwa yote, asante kwa ibada, asante kwa kila mmoja aliyepatikana katika ibada ya leo Bwana. Tubariki na utetee, tutende mema Bwana. Asante kwa mtumishi wako Pastor Tabitha ambaye Bwana umemuinua, ambaye Bwana unaendelea kumtengeneza, ambaye Bwana unaendelea kumtendea makuu. Tunamwombea neema, neema yako Bwana ya kuinuliwa Yesu katika mlima huu. Ni mlima na mlima unaonekana kama vile huu mlima unaonekana Bwana, muinue Yesu pale Bwana anaweza kuwa amemdharau Bwana ukamuinue pale ambao wamekuwa Bwana wamemnyenyekesha Yesu ukamuinua Bwana. Bwana, neema yako imtoshe, wacha tukaone na fadhili zako na neema wako Bwana kupitia kwa katika mlima. Baba, ni asante maana ni mema. Pokea sifa na shukrani. Tunakupenda Mungu wetu na tunakuenzi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na kushukuru. Kila mmoja seme celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asia amen. Onakela wekito sukumwa. Today is a special day. Naomba mketi. Today is a special day. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Praise and worship keti kaa hapo. Today is a special day. Sema special day. Sema special day. Today is birthday of our mom. Nasia umunthe kikamba kitheu kitena useleke umunthe ni muthenya ula wa kuciawa wa our pastor Mama Tabitha, our mom ambaye tunampenda sana. Celebrate Jesus. Na kwa sababu mimi sina tajriba ya kucelebrate birthday, Ama ya kufanya hiyo kasherehe ka kucelebrate. Nataka nimwalike my sister. Makofi tu. Haiwezi pigwa kama huko hapa. Kuja hapa tafadhali. Mkala, kujeni hapa. Kujeni hapa. Mnataka si mnajua mfalme Alcero aliconsult. We are consulting. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka to dance. We celebrate heaven because of our mom. Ekaini mutabie, hatuna siku nyingine ya kucelebrate. Kucelebrate ni leo. Hakuna, si kesho, ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukula vizuri ni leo, si kesho. Aha. Kuvaa vizuri ni leo, si kesho. Tomorrow never comes. Tomorrow is never guaranteed. Kwa hivyo naomba tusimame. Tusimame. Kwa wale ambao wamepokea ujumbe wa humility, tusimame. Tunataka to dance, we celebrate heaven, turukeruke, tumpigie mama yetu makofi, tumcelebrate maana Mungu ametenda mema.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Kidogo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni birthday ya mom. Today 25th. Amen. So last week nilimkumbusha, unajua next Sunday ni birthday yako. Akasema sitaki kitu. Mlishafanya Mother's Day. Sitaki kitu. Amen.
Amen.
Amen. So jana usiku sisi kama watoto tukambaia keki na tukamwimbia happy birthday, na saa ya kukulisha initially ni dad wanampatia. Akasema na sasa dada yuko nani atanipatia? Amen. Ngombao akampatia na tukashukuru Mungu. Amen. Yes. So Brother Kaleli akaamua tuimbe na tushukuru Mungu maana ni birthday yake. So ndio maana tumeshukuru Mungu na tutamwimbia happy birthday sasa.
Pastor Kimeu alikuwa anasema kuna wale wanafanyanga hivyo. Haya, twende.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear mom.
Happy birthday to you.
Dear mom.
Dear
Birthday to you, happy birthday, dear mama. May you have many, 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 many more. May you have many, many more. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear mama.
Celebrate. And now at this junction, Mama Sarah, mimi unajua nilisema hivi. Sitaki kutaja. Si unaona watu wanatembea siku hizi na bodyguard? Unaona siku hizi watumishi wa Mungu wanatembea na bodyguard. Na mawalkie-talkie. Na ma earphones. We have our mom. I mean, nataka tu anasindikishwa kutoka tu hapo mpaka hapo. Ngoja. Hatuna wakati mwingine wa kumcelebrate, ni leo. We are not talking about tomorrow, ni leo. So it's now my singular honor. Aha. My singular what? Honor. To welcome the woman of God. The woman who tries to raise the dead.
Yeah. Tunasherehekea jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome. Oh, tunasherehekea
Ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, ah,
Sherekea.
ah,
Na
Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande, upande mwingine.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asante, tuketi. Bwana abariki sana. Nimefurahia kweli, ni birthday yangu leo. Niko 62 years. Amen. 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 Na iko na 5 3 tarehe 25 mwezi wa 5 2025.
Mwezi wa 5 2025.
Hallelujah. Kwa hivyo ni neema juu ya neema juu ya neema, na ninamsifu Bwana. Haleluya. Asante kwa yale tumecelebrate na tumefurahia. Praise the Lord. Nashukuru kwa huo ujumbe, Mungu amenena nasi. Vile warembo wawili, mrembo mmoja akapendeka, mrembo mwingine akachukiwa. Urembo wa Vashti ukachukiwa juu ya kujiinua. Urembo wa Esther ukapendeka juu ya kuhumble before God. Praise the Lord. Mfalme anapokutaka wewe, hata si bibi saa hii, hata si mke saa hii, ni wewe na Mungu wako. Mungu anakuhitaji. Usijipee mashughuli kama Vashti. Unaweza kuwa na kipawa kizuri, lakini ukose kujitoa kwa Bwana, uonekane kama Vashti. Vashti alikuwa na urembo, lakini hakuwa na nafasi ya mfalme. Alikuwa na nafasi ya vitu vyake. Basi urembo wake haukumfaidi. Kipawa chake cha urembo hakikumfaidi, maana hakuwa na nafasi ya mfalme. Kuwa na nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako, Kuwa na nafasi ya kunyenyekea mbele ya Mungu ili urembo wako ukaweze kupata nafasi, kipawa chako kikafaidi ulimwengu, kikafaidi familia yako, kikafaidi wale walio karibu na wewe. Haleluya. Na kuna jambo mhubiri amesema, akasema wakati Vashti aliacha mfalme, aliumiza watu wengi, watu wa familia, watu wa kwao, labda watoto wake ikiwa alikuwa na watoto, labda wafanyikazi wale walikuwa na yeye, waliumia maana hakusimama. Wakati unakosa kusimama kwa mwanya, kwa nafasi yako, watu wengi wana miss. Kwa hivyo simama imara ndani ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Hallelujah. The Lord will restore our joy.
Amen.
Bwana asifiwe. Jana nilikutana na mama mwingine akanijenga. Hallelujah. Ni wa huko nimesaliwa. Na hapo anajua what happened to pastor. Alafu nikamuelezea vile alitoka maturity na akakuja akapumzika usiku. Unajua vile aliniambia? Aliniambia huyo alikuwa kwa kazi ya Bwana, akatembea na Bwana mpaka Bwana akamchukua. Usimuhesabu kwa wale wamekufa, muhesabu kwa wale walitembea na Bwana kama Enoko. Mutalayuta Enoko ula watembeiye na Ngai nginya Ngai ya Mose akekala nake. Hallelujah. Praise the Lord. Maana alikuwa kwa kazi ya Bwana hata hakupumzika, alafu akaenda. Nikasikia amenijenga. Praise the Lord. Nikasikia amenitia moyo. Kumbe kuna vile unaweza jitolea kwa Bwana, yaani akakuchukua usikue shida, akakuchukua hata usiumie, akakuchukua hata watu wako wasijue ushaenda, kumbe ushachukuliwa. Praise the Lord. It's good to humble before the Lord and to serve the Lord mpaka dakika ya mwisho. Unaenda unakaa na Bwana. Haleluya. Nilikuwa nakumbuka wakati wa mwisho pastor kwa hapa alituambia nimeitwa na Baba na nimeenda. Na kwa kweli alienda, maana hajarudi kwa hii madhabahu kutoka huo wakati. Aliitwa akaenda, na kile aliitiwa, enda Isili ulete, uitishe funguo ulete hapa watu waandaliwe maturity. Sasa unashangaa Isili kuna watu, majority kuna watu, lakini bishop anasema Pastor Nzola akuje, yeye ndiye nataka kutuma. Anatoka hapa aende akamutume, hata amwambii enda ukalete funguo, kuja nikutume. Anaenda mpaka anafika, enda ukafanya hivi. Hiyo ilikuwa sign, praise the Lord, ya kumalizia vizuri kifuani cha watumishi wa Bwana. Na tuliambiwa wale waliokolewa wakaambiwa Mungu wa baba yenu, Mungu wa baba zenu awatetee. Haleluya. Kuna Mungu wa baba, Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako Ibrahimu atawatetea. Na Mungu wa baba za Pastor Nzola, Bishop Mutua na Baba Lai atatetea hii kanisa na atailinda. Haleluya. Ataipanua na ataijenga na atatupeleka level zingine kwa neema. Haleluya. Praise the Lord. Ukiangalia unaona tiles zimewekwa. Haleluya. Na zimejaa huku kote. Ni time tu. Jumapili utapata ziliisha. Praise the Lord. Haleluya. Hiyo ni neema ya baba zetu inafanya kazi ndani ya hii kanisa. Na Dr. Mlingi alituambia mchungaji alienda, lakini mchungaji wa mchungaji tunaye hapa. Haleluya. Mchungaji wa mchungaji hakuenda. Mchungaji alienda, lakini mchungaji wa mchungaji atatuchunga. Haleluya. Praise the Lord. Tuandae sadaka zetu tumtolee Bwana. Tuandae sadaka zetu tumtolee Bwana. Umtolee Bwana na moyo wa furaha. Umtolee Bwana na ukarimu. Umtolee Bwana na moyo wa kumheshimu, ukijua ya kwamba ni yeye anayetupea nguvu Za kupata utajiri. Ni yeye anayetufungulia milango na anayetufungulia njia. Haleluya. Anayetutetea wakati wa magonjwa, wakati wa attack, wakati wa kuishiwa, ni yeye anayetupigania. Haleluya. Chukua bahasha ya white kama sadaka iko kwa simu. Lakini kama ni type, iwe kwa simu ama kwa mkono, chukua bahasha ya kaki. Kwa sababu nilikuwa nakuja kwa birthday, sikukuja na sadaka.